MOHAMMADYN TV, pamoja tuelimishane.
عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، هدانا للإسلام وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، ثم الصلاة والسلام على المبعوث فينا رحمة للعالمين نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله. الحمد لله الذي رد إلينا أرواحنا وعافانا في أبداننا وأذن لنا بذكره. اللهم إنا أصبحنا نشهدك ونشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأن محمدا عبدك ورسولك. Ayuha alahibba, hakika tunayo kila sababu ya kumshukuru Allah Azza wa Jalla, ikiwa ni pamoja na Allah Azza wa Jalla kutuamsha tukiwa na afya zilizotimia. Tumeamka, tuna macho yetu tunaweza kutazama. Tumeamka, tuna miguu yetu tunaweza kutembea. Tumeamka, tuna mikono yetu tunaweza kukamata na kushika. Allah Azza wa Jalla alikuwa anaweza kukuamsha kwa namna yoyote. Anaweza kukuamsha ukiwa kipofu, anaweza kukuamsha ukiwa kiwete, miguu haifanyi kazi, anaweza kukuamsha ukiwa umepooza au umeparalyze. Hayo yote Allah Azza wa Jalla anayaweza. Lakini alhamdulillah, ulivyolala ndivyo ulivyoamka. Unao wajibu mkubwa, au kila mmoja wetu anao wajibu mkubwa wa kumshukuru Allah Azza wa Jalla kumwamsha salama na kumpa taufiki kutekeleza salat alfajri jamaa. Ndugu zangu katika iman, katika vitu vyenye thamani kwenye Uislamu ni pamoja na tabia njema. Ndio maana Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam da'wa yake aliweka nguvu zaidi kwenye husnul khuluq, kufundisha watu tabia njema, na dini yote hii inabebwa na tabia njema. Qala alayhi salatu wassalam, innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, mimi nimetumilizwa ili nije nikamilishe tabia njema. Zile mlizonazo endeleeni nazo, lakini zile ambazo hamna nimekuja kuwafundisha. Hii ilikuwa ndiyo kazi kubwa ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na Mtume alayhi salatu wasallam akatupa mizani ya tabia njema pale aliposema, man ahabba an yuzahzaha 'anil nar wa yudkhala al-janna faltatihi maniyatuhu wa huwa yu'minu billahi wal yawmil akhir walyati ila an-nas alladhi yuhibbu an yu'ta ilayhi, au kama qala alayhi salatu wassalam, yoyote ambaye anataraji kuingia janna na kuwekwa mbali na adhabu ya moto azingatie mambo mawili. Jambo la kwanza, faltatihi maniyatuhu wa huwa yu'minu billahi wal yawmil akhir, ajitahidi siku anakufa afya akiwa ana imani, anamwamini Allah azza wa jalla na anaiamini siku ya mwisho. Lakini msingi wa pili, waliyati ila nnas alladhi yuhibbu an yu'ta ilayhi, aamiliane na watu kwa namna ambayo anapenda watu waamiliane naye. Akhlaqi zako unapokuwa na watu ziwe ni zile akhlaqi ambazo unapenda watu wawe nazo wakiwa na wewe. Sijui kama nimeeleweka. Zile tabia ambazo unataka watu waishi na wewe, tabia nzuri mashallah, na wewe ishi nao kwa tabia nzuri. Kwa hiyo hizi ni baadhi ya hadithi zinazoonyesha umuhimu wa akhlaq kwenye maisha ya Muislamu. Muislamu inawezekana akawa mcha Mungu, khamsa salawat, ibada hazimpiti, lakini akiwa na tabia mbaya anapoteza maana na thamani mbele ya Allah. Mtume alayhi salatu wassalam aliwahi kuulizwa kuhusiana na mwanamke mmoja, ya Rasulullah, kuna mwanamama mmoja anasali, anafunga, anatoa sadaka, mwingi wa ibada, lakinaha tuudhi jiranaha bilisaniha, lakini huyu mwanamke tabia zake mbaya, anawaudhi majirani zake kwa maneno machafu. Akasema alayhi salatu wassalam, la khaira fiha Hiya fi nar, huyu mwanamke hana kheri, ataingia motoni. Naam, anafanya ibada za aina mbalimbali, aibu alionayo tabia zake tu ni tabia mbaya. Kwa hiyo katika vitu ambavyo Muislamu hutakiwi kuvikosa ni husnul khuluq, uwe na tabia njema. Na Mtume alayhi salatu wasalam katika vitu vya kipekee alivyokuwa navyo mpaka Qur'ani ikamsifia, ukweli wa kumsifia ni tabia njema jamani. Wa innaka la ala khuluqin adhim. Leo tutakumbushana hadithi moja ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ambayo imetaja aina nne za tabia njema. Ni vyema kila Muislamu akawa nazo. Aliwahi kusema alayhi salatu wassalam, arba'un idha kunna fika fala alayka ma fataka min ad-dunya. Mambo manne ukiwa nayo haya wewe ni tajiri. Mambo manne ukiwa nayo wala usihuzunike kwa kile utakachokosa katika dunia. Madamu una mambo manne anta ala khair insha Allah. Arba'un idha kunna fika fala alayka ma fataka min ad-dunya. Mambo manne ukiwa nayo usihuzunike kwa kile ambacho utakikosa katika dunia. Hayo manne ulionayo tayari ni khairi kubwa. La kwanza akasema alayhi salatu wassalam, sidqul hadith, ni kuwa mkweli pale unapozungumza. Kama wewe unalazimiana na ukweli, upo kwenye khairi. Na tupo Waislamu wengi ambao ni waongo jamani, tupo waongo katika mazungumzo yetu, waongo katika biashara zetu, waongo katika ahadi zetu, waongo katika miamala yetu, mpaka kwenye familia zetu na watoto wetu tunawadanganya kabisa. Na wengine kwao huona fakhri kumdanganya mtu kwa sababu dunia ilivyobadilika. Muongo siku hizi anaitwa mjanja. Ah, yule jamaa ako na trick sana, muongo huyo, mtu wa mitego mitego, muongo. Ndio maana katika sifa za kipekee alizokuwa nazo Mtume alayhi salatu wassalam kabla al-bi'tha wa ba'da al-bi'tha ni sifa ya kuzungumza ukweli. Mpaka katika ile jamii akapewa sifa hiyo, as-sadiq al-amin, mkweli mwaminifu. Ukweli umegawanyika sehemu nyingi, lakini hapa inakusudiwa sehemu moja tu ya ukweli, sidqul hadith, ukweli katika mazungumzo, kwa sababu kuna ukweli katika imani na itikadi, kuna ukweli katika muamala, aina nyingi za ukweli. Ukiwa na hii aina moja itakupeleka kwenye nyingine. Sidqul hadith, ukweli katika mazungumzo. Usizungumze uongo. Uongo si tabia ya Muislamu, na uongo unampeleka Muislamu pabaya. Alaikum bisidq fa inna sidqa yahdi ila albirr wa inna albirra yahdi ila aljanna wala yazalu ar-rajulu yasduqu wa yataharra sidqa hatta yuktaba inda Allahi siddiqa wa iyyakum walkadhib fa inna alkadhiba yahdi ila alfujur wa inna alfujura yahdi ila an-nar wala yazalu ar-rajulu yakdhibu wa yataharra alkadhiba hatta yuktaba inda Allahi kadhaba. Kuna watu wamekuwa wakweli mpaka wameandikwa mbele ya Allah kuwa hawa ni wakweli, mfano wa kina Abu Bakar Siddiq. Na kuna watu wamekuwa waongo mpaka wameandikwa mbele ya Allah Azza wa Jalla kwamba hawa ni waongo, wamekubuhu, wamekomaa kwenye uongo, hakuna namna ya wao kuacha uongo. Kwa hiyo tulazimiane na ukweli. Ukweli ni njia ya kutupeleka kwenye albir, wema. Ukiwa mkweli, ukweli unakupeleka kwenye wema, ucha Mungu. Na ucha Mungu inakuwa ni sababu ya kuipata pepo ya Allah Azza wa Jalla. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Enyi mlioamini, mcheni Allah Azza wa Jalla na kuweni pamoja na wakweli. Aya hii iko katika mtiririko ya kueleza kisa cha wale masahaba watatu ambao hawajaenda katika vita vya Tabuk. Lakini Mtume alayhi salatu wasalam aliporudi, wakati watu wanakuja kwa Mtume kutoa adhari zao, nyudhuru zao, wengi walidanganya katika wanafiki. Lakini masahaba watatu hawa wakasema ukweli, ya Rasulullah, hatukuwa na jambo la muhimu la kutuzuia, uvivu wetu tuna ubinadamu wetu. Wakasema ukweli, na ulikuwa ni ukweli unaouma wakati huo. Lakini angalia kama alivyosema Mtume alayhi salatu wasallam, ukweli unakufikisha katika albir, na mwisho wa albir ni aljanna. Hawa masahaba walitengwa mwanzo siku 40, zikaongezeka mpaka zikafika 50. Waliishi kwa dhiki sana kwa sababu ya ukweli tu.
Lakini ilikuwa ni kipindi Allah anawatakasa na anawainua daraja. Leo tunasoma habari zao ndani ya Qur'an na kuwataja kama majasiri waliothubutu kusema ukweli kwenye kipindi kile, na wale waliosema uongo wamekula hasara. Wa ala thalathati alladhina khulifu hatta idha dhaqat alayhim al-ardu bima rahubat wa dhaqat alayhim anfusuhum wa dhannu an la malja'a min Allah illa ilayhi thumma taba alayhim liyatubu inna Allaha huwa at-tawwabur rahim ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Jamani, ukweli haujawahi kumwangusha mtu. Unaweza ukampitisha kwenye mitihani kidogo, lakini mwisho wa siku yeye atakuwa ndio wina. Mfano wa hilo ni kisa cha Nabiullah Yusuf. Nabiullah Yusuf alitaka kubakwa na yule mwanamama pale, lakini yeye alikuwa ni afif. Allah alimtahirisha kutokana na maasi na madhambi. Akasema maadha Allah, najilinda na Allah na shari hii. Bakhti baada mwenye nyumba ameingia akawakamata Nabiullah Yusuf, anatoroka anakwenda nje. Kufika mlango wa mwisho, baba mwenye nyumba yuko pale anataka kuingia. Akawa haelewi kwamba hapa ilikuwa kuna uchafu unakwenda kufanyika au umeshafanyika. Akawabananisha mke wake na Nabiullah Yusuf, semeni kweli, mlikuwa mnafanya nini? Mwanamke sasa ambaye ndiye aliyekuwa na khiana wakati huo, qalat ma jazaa'u man arada bi ahlika su'a illa an yusjana au adhabun alim. Amedanganya, amesema kweli? Amedanganya huyu. Yeye ndiye ambaye alikuwa anamtaka Nabiullah Yusuf kwa ubaya. Sasa amebadilisha kibao, anasema, anamsingizia Nabiullah Yusuf kwamba huyu alikuwa anamtaka kwa ubaya. Ma jazaa'u man arada bi ahlika su'a illa an yusjana au adhabun alim, weka ndani au mtese mateso makali sana. Nabiullah Yusuf anasingiziwa hapa, yeye ndiye aliyetakiwa kwa ubaya, lakini mwanamama anadanganya. Uongo. Nabiullah Yusuf akasimama nafasi ya ukweli, akazungumza kwamba hapana, hiya rawadatni an nafsi, huyu mama ndiye aliyekuwa ananisumbua, ananitaka. Ala kulli hal, ule ukweli kwa wakati ule wa Nabiullah Yusuf ukaonekana kama vile umempitisha kwenye dhiki, akafungwa jela, akakaa miaka kadhaa. Falabitha fi sijni bid'a sinin, miaka kadhaa amekaa. Na huku huyu mwanamama anaendelea na maisha yake ya starehe, akaonekana kama vile ndiyo mshindi kwa uongo wake, na Nabiullah Yusuf ndiye aliyeshindwa kwa ukweli wake. Lakini ukweli hauko hivyo. Ukisoma kisa mwisho wa siku, mshindi ni nani? Nabiullah Yusuf. Na aliyeshindwa nani? Ni mwanamama huyu. Allah Azza wa Jalla akainua sharaf ya Nabiullah Yusuf, akabainisha uongo wa yule mama tena kwa ulimi wake. Walipokusanywa kina mama, jamani, imekuwaje? Qala ma khatbukunna idh rawattunna Yusuf an nafsi qulna hasha lillah ma alimna alayhi min su qalat imra'atu al-aziz al-ana hashhasa al-haq ana rawadtuhu an nafsihi wa innahu la min as-sadiqin. Mimi ndiye niliyemtaka Yusuf, ni mkweli. Waarabu wanasema tahta ar-raghwati as-sarih. Huu msemo nafikiri una asili ya Kisomali. Tahta ar-raghwati as-sarih manake chini ya mapovu kuna maziwa fresh. Wakati unakamua pap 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 pap, ukiangalia kwa ile ndoo juu unaona mapovu, lakini chini ya haya mapovu kuna nini? Kuna maziwa fresh. Kwa hiyo anasema mapovu ni mfano wa urongo, maziwa fresh ni mfano wa nini? Ukweli. Mapovu haya kwa muda tu, upepo yataenda, yatabaki maziwa fresh, ndio ukweli. Kwa hiyo katika tabia njema za Muislam ni sidqul hadith, ni Muislamu kuwa mkweli pale anapozungumza. Jitahidi sana uzungumze kweli. Hii ni tabia njema ya kwanza. Tabia ya pili katika hizi nne, wa hifdhul amana, kuwa mwaminifu. Muislamu anatakiwa kuwa mwaminifu. Mwaminifu kwenye ahadi za Allah Azza wa Jalla alizozibeba, mwaminifu kwenye ahadi anazoahidiana na wanadamu wenzake. Allah Azza wa Jalla ametupa amana, tunatakiwa tuibebe kikamilifu. Inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibal fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan. Amana tuliyoibeba kwa Allah ni ipi? Tutamwabudu pasi na kumshirikisha, tutatekeleza wajibu aliyotupa. Tumechukua hii ahadi tangu zamani.
Wa idh akhadha rabbuka min bani adama min dhuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala shahidna an taqulu yawm alqiyama inna kunna an hadha ghafilin. Allah amechukua ahadi kwa kila mmoja wetu katika mji wa Makka, viwanja vya Arafa, kama wanavyofasiri wanazuoni kwenye aya hii. Hiyo ni amana tumeibeba, tunatakiwa tuitekeleze, tuwe wa kweli katika kuilinda amana hiyo, hifdhu amana. Lakini kuna zile amana kwenye miamala yetu fima bainana. Muislamu anatakiwa kuwa mwaminifu kadhalik katika kulinda amana, na hivi ndivyo alivyokuwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Ittakhadhahu an-nas fi ahdihi bankan yuwaddi'una ilayhi amwala. Zama zake Mtume alayhi salatu wassalam watu walimfanya kama vile bank, wanakwenda kuweka amana zao, na Mtume alikuwa maisha yake ya kawaida tu ya kiuchumi, lakini alikuwa ni mtunza amana number 1. Makuraishi wamemkera, wamemuudhia masahaba zake, lakini siku wanafanya hijra sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimwacha Ali ibn Abi Talib kwamba unabaki Makka, na katika madhumuni ya kumbakisha Makka achukue zile amana zilizopo kwa Mtume azirudishe kwa wahusika. Ajabu, watu wamekukera, wamekuudhi, lakini hii haihalalishi kula amana ya mtu. Amana inabaki kuwa ni amana, na Muislamu anatakiwa kuwa mwaminifu. Inna Allaha ya'murukum an tuaddu al-amanati ila ahliha. Allah azza wa jalla anawaamrisha amana za watu mzirudishe kwa wahusika. Kuna watu mpaka wanakufa na madeni ya mahari, anakuja kusumbua wajukuu kwamba babu wakati anaoa mahari ilikuwa shilingi 50, wakati ule 50 ilikuwa kubwa sana, imepita miaka 50 mzee hajalipa. Shekhe, tunalipaje? Wewe mzee, mbona unatusumbua bana? Umeoa wewe, mahari tuje tulipe sisi wajukuu. Ulitakiwa ulipe mwenyewe, ni amana hiyo. Hata kama uliruhusiwa kukopa, ulioa ndoa ya mkopo, lakini ni amana, ulitakiwa uitekeleze, na amana inatakiwa itekelezwe ndani ya muda wake husika. Inna Allaha ya'murukum an tuaddu al-amanati ila ahliha. Leo jamani, katika watu ambao hatuaminiki kiasi ni baadhi ya Waislamu, kiasi ya kwamba unaogopa mtu kumkopesha ndugu yako katika imani, sababu kuna wengine wakikopeshwa hawalipi na huna cha kumfanya. Sasa utamleta tu kwa shekhe, shekhe mpe nasaha bana. Ukimpeleka kwa court, Uislamu afa hukma aljahiliyati yabghuna, anakusomea Qur'ani yote. Haifai ya akhi kupelekea na Waislamu kwa mataghuti huko, haifai. Haifai ya akhi, wewe inafaa kula haki yangu. Mbona mizani hii haiko sawa? Yani wewe unidhulumu mimi nikitafuta haki yangu, billahi alayka ittaqillah. Haifai Waislamu kupelekana huko. Anta mujrim ya akhi, umekula haki ya mtu, unatakiwa uirudishe hiyo haki. Kwa hiyo mtu anapambana kutafuta haki yake, unamsomea mashafu nzima. Hivi ndani ya Qur'ani hakuna aya zinazokuhimiza kurudisha amana ya watu? Zipo, tekeleza. Hadha huwa almatlub. Kweli Waislamu tunaogopana siku hizi kukopeshana, na mara nyingi ukimkopesha mtu unasema tawakkaltu ala Allah, akirudisha alhamdulillah, asiporudisha astaghfirullah, liwalo na liwe. Si vizuri Muislamu kusifika na sifa hii ya kufanya khiana kwenye amana alizoaminiwa. Ni tabia njema hii ambayo mtu unatakiwa uwe nayo. Ya tatu katika zile zilizotajwa kwenye hadithi hii ni husnul khuluq kwa ujumla, kujipamba na tabia njema. Imetajwa kama vile kipengele kinachojitegemea ili ziingie tabia njema zote ambazo hazijatajwa kwenye hizi nyingine. Pametajwa ukweli, uaminifu, pakatajwa tabia njema kwa ujumla ili ziingie tabia ambazo si uaminifu wala si ukweli, maana tabia njema ni nyingi sana. Qala alayhi salatu wassalam, ittaqillaha haythuma kunt watbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha wa khaliqin nasa bikhuluqin hasan. Tengamana na watu, ishi na watu kwa tabia njema. Kuna aya moja inamuelekeza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, wanasema kama vile ni msingi wa tabia njema katika kuishi na watu. Ile aya imetaja vitu vitatu muhimu sana. Khudhil afwa wa'mur bil urfi wa'rid 'anil jahilin.
Ukiweza kuishi hivi, mashallah, utaishi kwa amani. Khudhil afwa, jambo la kwanza. Wa'mur bil urfi, jambo la pili. Wa'rid 'anil jahilin, jambo la tatu. Nini maana ya khudhil afwa? Khudhil afwa Kiswahili chepesi tutasema samehe. Unasamehe wakati gani? Unapoamiliana na watu, si kila mmoja anajua nafasi yako. Kuna mtu anaonyesha dharau na unaweza kumshikisha adabu akakujua wewe ni nani, lakini tunaamini hii dharau kwa sababu hakujui tu. Take it easy. Khalas. Yaani ukitaka kila mtu ajue wewe ni nani utapata pressure ustaz. Wewe kweli ni mheshimiwa, lakini si kila mtu anajua wewe ni mheshimiwa. Kuna mwingine ataamiliana na wewe muamala wa kawaida tu. Take it easy, khudhil afwa. Na hivi ndivyo alivyokuwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Mabedui walikuwa hawajui heshima ya Mtume alayhi salatu wassalam. Wanakuja Madina, wanaongea na Mtume lugha ngumu. Mtume wala hakupani kwamba weka ndani huyu hana adabu. Si tayari ushajua hana adabu, mfunze adabu, maisha yasonge mbele. Ndiyo maana ya khudhil afwa. Mtume alikuwa na kifua kipana cha kusamehe na kusahau kabisa. Aliweza vizuri kuiishi aya hii, khudhil afwa, samehe. Watu walimkosea, lakini mwisho anawasamehe alayhi salatu wassalam. Jambo la pili, wa'mur bil urfi, amrisha mambo mema. Amrisha mambo mema kwa mujibu wa Qur'an, amrisha mambo mema kwa mujibu wa jamii husika kwenye mambo mazuri ambayo hayapingani na Qur'an. Kuna baadhi ya jamii zina mambo mazuri mazuri yanayokubalika kisheria, lakini ni mambo ya jamii hiyo tu. Haya pia unatakiwa uyasupport. Lakini kuna yale mambo mazuri kwa mujibu wa sheria, nayo pia unatakiwa uyaamrishe. Lakini msingi wa tatu ndani ya aya hii, wa a'rid 'anil jahilin, majahili wasikushughulishe, wajinga wasikupotezee time yako. Nasema wapuuzi wapuuze. Wa a'rid 'anil jahilin, wapuuzi wapuuze. Mpuuzi ni jahil, na kumpuuza jahil al-i'rad anhu, kwa mujibu wa maneno haya ya Allah azza wa jalla. Ichukue hii misingi mitatu alafu jaribu kuishi nayo, wallahi utaishi kwa amani. Mara nyingine hasa tabia hizi ziko kwa baadhi ya Watanzania. Kenya sijaona, mtaniambia kama ipo. Una drive gari yako barabarani, gari ya heshima tu, gari ya maana, mara anakuja mtu wa bodaboda, unakatiza mbele yako, amekaribia hata kukwaruza gari yako. Hapa waaridha anil jahilin inatakiwa ifanye kazi jamani, lakini kuna wengine hatuwezi. Unashusha kioo pa, uwe na adabu, mtakuja kukwaruza gari za watu, unajua bei ya rangi. Sasa ukishaanza haya maneno kwa mtu wa bodaboda, wale wana matusi milioni 1 kidogo, hata kutukana, hata kusema vibaya, mwisho wa siku atakupandisha pressure, alafu huyo anakwenda zake, anakuacha na huzuni tu. Hakwani ilikuwa lazima ushushe kioo, achana naye huyu. Si kila mtu anajua tabia zao. Bodaboda kama mpo mtaniwia radhi, lakini mwatukana sana. Kwa hiyo a'rid anil jahilin, amekukosa kosa, ametaka kuharibia siku yako, achana naye, aendelee na yake na wewe endelea na yako. Hivi kila anayekutusi anastahili kujibiwa? Hapana, matusi mengine unaweka kwenye kikapu, unaendelea na maisha. Khudhil afwa wa'mur bil urfi wa'rid 'anil jahilin. Niwape mfano mmoja. Mtume alayhi salatu wassalam siku moja alipita makaburini, akamuona mwanamama mmoja analia pale makaburini. Mtume akampa nasaha, wa'mur bil urf, ewe mwanamke, ittaqillah, muogope Allah azza wa jalla, usilie hivyo unavyolia, usiomboleze, haifai. Yule mwanamama akamwambia Mtume, ilaika anni fa innaka lam tusab bi musibati, niondokee hapa, huu msiba haukuhusu, ndio maana hujui uchungu wake. Anaambiwa nani haya maneno? Mtume alayhi salatu wasalam. Alikuwa anaweza kumwambia hujui mimi ni nani, eh? Unachukulia kirahisi, ngoja nikuonyeshe. Abu Bakar, Umar, kamata yule, weka ndani hapa. Mtume akaenda zake, ameshafikisha nasaha, kapata majibu mabovu, ameenda zake. Yule mwanamama baadaye anakuja kuambiwa, unajua nani yule ulikuwa unamjibu utumbo? Nani kwani? Yule ndo Mtume. Subhanallah.
Ala, akaenda kwa Mtume alayhi salatu wasallam, Rasulullah, nisamehe bana, sikujua kuwa ni wewe. Mtume wala hajajali hilo, akamrudisha kwenye malengo ya nasaha, akamwambia innama sabru inda sadmati alula, subra ya kweli ni pale mwanzo wa msiba, mwanzo wa pigo. Wewe umeshalia, umeshagaragara, umeshasema uliosema, ndio unataka uwe na subra sasa hivi, umechelewa. Huyo ni Mtume alayhi salatu wassalam, na hivi ndivyo alivyokuwa anaishi. Husnul khuluq ndio jambo la tatu. Jambo la mwisho lililotajwa kwenye hadithi hii, iffatu mat'amin wa iffatu mat'amin, na kuwa na mipaka katika kutafuta riziki. Naweza kufasiri hivyo, lakini tafsiri ya neno kwa neno iffatu mat'amin, na kutokuwa na ulafi kwenye vyakula, lakini hili si kusudio. Iffatu mat'am maana yake kile unachokitafuta kitafute kwa njia ya halal, na kikija kwa njia ya haram kiepuke, kwa sababu haramu haina khairi na wewe, la fi dunya wala fi al-akhirah. Wa kullu jismin nabata ala suhtin fannaru aula bih, na kila mwili uliokuzwa kwa haramu, mwili huu ni aula zaidi kuingia motoni kuliko peponi. Hii ndiyo maana ya iffatu mat'am. Mtume alayhi salatu wassalam aliwahi kusema sayati ala nasi zaman, zitafika zama watu la yubaluna, je, watachuma kutokana na halali au kutokana na haramu? Watu hawajali. Na zama hizo nafikiri ndio zama hizi. Kwenye haramu kunaonekana kuna fursa, kwenye halali inaonekana fursa zake zipo kidogo. Kama hivyo ndivyo, ni mtihani huo tunapewa na Allah azza wa jalla. Allah aone tutakwenda kwenye haram au tutabaki kwenye halali. Kwa hiyo wewe Muislam, jitahidi kipato chako kiwe cha halali, biashara zako ziwe za halali, kile unachoingiza kiwe cha halali. Ni katika tabia njema, bali ni katika maagizo ya Allah azza wa jalla kwa mitume wake na kwa waumini, ya ayuha rusul kulu min at-tayyibati wa'malu salihan, ya ayuha alladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum inna Allaha amara almu'minina bima amara bihi almursalin. Allah azza wa jalla amri hii kawapa mitume wake na akawapa waumini pia. Mitume akawaambia, enyi mitume, kuleni katika vizuri, katika vile tulivyowaruzuku, na kwenye uzuri wa riziki iwe riziki ya halali. Pia waumini wakaambiwa hivyo, enyi waumini, kuleni vizuri katika vile tulivyo waruzuku. Katika vizuizi vya dua zetu tunapoomba ni kula haramu. Haramu inapunguza taufiki kwenye maisha yetu, inapunguza nuru kwenye maisha yetu, lakini pia ni kizuizi cha kujibiwa dua zetu. Thumma dhakara ar-rajula yutilu as-safar ash'ath aghbar yamuddu yadayhi ila as-samaa ya rab ya rab wa mat'amuhu haram wa mashrabuhu haram wa ghudhiya bil haram fa anna yustajabu lahu. Mtu yuko safarini anamuomba Allah azza wa jalla, na dua ya msafiri inajibiwa, lakini huyu chakula chake haram, kinywaji chake haram, mavazi yake haram, amekuzwa kwa haram, anawezaje kujibiwa huyu? Amejaa haramu, ananuka haramu. Nasalullah salama. Wake wa wema waliotangulia walikuwa na wahusia waume zao wanapotoka kwenda kazini kutafuta riziki, wanawaambia tafuteni halali, msituletee haramu, kwani tunaweza kusubiri juu ya njaa ya dunia, lakini hatuwezi kusubiri juu ya moto wa akhira. Hii ndio iffatu mat'amin, kujizuia kwenye kutafuta riziki, ubaki kwenye njia za halali, uachane na njia za haram. Haya ni mambo manne, yote yanabebwa na anwani ya tabia njema. Ukiwa nayo haya manne kama alivyosema alayhi salatu wassalam, fala alayka ma fataka min ad-dunya. Kwa kumalizia, tunapozungumzia tabia njema tunazungumzia moja kati ya vitu ambavyo vina athari kubwa sana kuwavuta wasiokuwa Waislamu kwenye Uislamu. Kwa hiyo tambua, unapojipamba na tabia njema uko katika dawa, hata kama umenyamaza, kwa sababu jamii inaathirika na akhlaqi zetu kushinda inavyoathirika na maneno yetu. Wa hadha huwa sahihi, action speaks louder than word biittifaqi al-uqala. Ndio maana Umar ibn al-Khattab aliwahi kuambia watu, ud'u ila Allahi wa antum samitun, Jamani, endeleeni kufanya da'wa, mnalingania watu kwenye njia ya Allah, tena mkiwa mmenyamaza. Fanyeni da'wa wa antum samitun. Wakamuuliza, kaifa dhalika ya amira almu'minin, inawezekanaje kufanya da'wa ukiwa umenyamaza? Akasema alayhi salatu wasalam, bi akhlaqikum, kwa tabia zenu njema. Tunamwomba Allah azza wa jalla atupambe na tabia njema. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
MOHAMMADYN TV, pamoja tuelimishane.